Yes, habari kubwa mchana huu hapa tunaambiwa kwamba Urusi imeshambulia miundombinu ya nishati ya Ukraini. Urusi imefanya mashambulizi makubwa ya vituo vya nishati vya Ukraini. Hayo yamesemwa na waziri wa nishati wa nchi hiyo. Ukraini imetoa mwito wa washirika wake wa kupatiwa mifumo zaidi ya ulinzi wa anga. Urusi imefanya mashambulizi makubwa katika vituo vya nishati vya Ukraini. Hayo yamesemwa na waziri wa nishati wa nchi hiyo. Amesema mashambulizi hayo yanafanyika wakati Ukraini ikiendelea kutoa mwito kwa washirika wake kwa kuipatia mifumo zaidi ya ulinzi wa anga. Akitumia mtandao wa Facebook, waziri wa nishati amesema kwa mara nyingine tena adui yao Urusi ameendeleza mashambulizi ya kutisha kabisa katika sekta nzima ya nishati ya Ukraini ikikabiliwa na mashambulizi makubwa. Mifumo ya nishati ya Ukraini tayari ilikuwa imeshashambuliwa kwa mara ya 11 na Urusi mwaka huu pekee. Pamoja na mashambulizi hayo yamesababisha uharibifu mkubwa na kukatika kwa umeme kwa muda mrefu kote nchini humo. Kwa mujibu wa shirika la nishati la Ukraini, wamesema ni kwamba hata mashambulizi ya leo Ijumaa yamepelekea baadhi ya watu nchini humo kukosa huduma ya umeme. Usiku wa kuamkia leo hii, kelele pamoja na mifumo ya ulinzi ya anga zilishamili katika maeneo mengi ya Ukraini kuashiria mashambulizi ya anga. Na baadaye mamlaka ziliripoti kutokea kwa milipuko mingi katika maeneo ya kusini mwa mji huo, hasa katika mji wa Odessa na katika maeneo ya mji mkuu wa Kiev ambapo mifumo hiyo ya ulinzi wa anga ilikuwa ikifanya kazi. Katika upande wake, rais wa nchi hiyo Zelensky alipotembelea kambi ya kijeshi ya Zaporizhzhia amesema kwamba atazungumza na washirika wake wa magharibi ili kuongeza mifumo zaidi ya ulinzi wa anga. Katika ujumbe wake wa kupongeza wanajeshi wake ambao wanapambana na vikosi vya Urusi, rais huyo alisema kwamba salamu za Waukraini wapendwa, leo hii nilikuwa katika maeneo ya jeshi letu, eneo hilo ni siku ya vikosi vya ardhini, na nimewapongeza askari wetu na kuwatunuku kikosi cha 65 brigade ya 27 na madaktari wetu wa Ukraini. Mimi ninawashukuru sana nyote na kwa hatua muhimu katika mwelekeo mzuri wa eneo hilo. Asanteni kwa taaluma yenu, asanteni kwa kuilinda Ukraini pamoja na watu wetu. Wanasema mwito huo wa kuomba msaada zaidi katika mifumo ya ulinzi wa anga imetiliwa mkazo pia na waziri wake wa mambo ya nje, akisema kwamba nchi yake inahitaji misaada ya haraka sana ili kukabiliana na mashambulizi ya Urusi ambayo yanaendelea na ambayo yanalenga mifumo ya nishati ya umeme ya nchi hiyo, hasa katika kipindi hichi cha msimu wa baridi. Mashambulizi hayo ya Urusi katika miundombinu ya nishati ya Ukraini yamekuwa yakisababisha kukatika kwa umeme katika nchi hiyo. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Marekani rasmi sasa imetangaza tena kuongeza misaada katika nchi hiyo ya Ukraini. Serikali ya rais ya Marekani Joe Biden imetangaza msaada mwingine wa silaha kwa Ukraini wenye thamani ya dola milioni 500. Hayo ni miongoni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Antony Blinken. Katika taarifa, Blinken amesema kwamba msaada huo unajumuisha risasi pamoja na mifumo ya hali ya juu ya roketi wa MZ pamoja na makombora ya kasi ya kuzuia mionzi miongoni mwa misaada mingine. Awali msemaji wa ikulu wa Marekani John Kirby amesema nchi hiyo itaendelea kutoa misaada zaidi kwa Ukraini hadi mwisho katika utawala wa Biden. Siku 10 zilizopita Marekani ilisema kwamba itapeleka nchini Ukraini makombora, risasi pamoja na silaha nyingine zenye thamani ya dola milioni 725. Utawala wa Bwana Biden unaomaliza muda wake unatafuta kuimarisha Ukraini katika mapambano yake dhidi ya Urusi kabla ya rais mteule wa nchi hiyo. Utawala wa Bwana Biden ambao unamaliza muda wake unatafuta kuimarisha Ukraini katika mapambano yake dhidi ya Urusi kabla ya rais mteule wa nchi hiyo Donald Trump kuchukua rasmi madaraka mnamo mwezi wa Januari. Katika tukio jingine, Ukraini imetangaza kuwa imekuwa ikipambana kuzuia mashambulizi mapya ya makombora katika miundombinu yake ya nishati ambayo ni ya hivi punde tu zaidi katika kampeni ya Urusi ambayo inalenga dhidi ya umeme katika nchi hiyo. Wanasema waziri wa mambo ya kigeni wa Ukraini amewatolea wito washirika wa Kiev kuwasilisha haraka kabisa mifumo zaidi ya ulinzi wa anga ili kuzuia vitendo hivyo vya ugaidi.
Urusi imezidisha mashambulizi yake katika miundombinu ya nishati ya Ukraine na hivi ndivyo kupelekea mamia ya maelfu ya watu kukosa umeme na kushindwa kupasha joto majumba yao katika msimu huu wa baridi kali. Mpenzi mtazamaji, hayo yakiwa yanaendelea huko nchini Ukraine pamoja na Urusi, tunaambiwa kwamba Frank Walter, rais wa Ujerumani, anaendelea na ziara yake Afrika. Rais Frank Walter ameelekea Afrika Kusini pamoja na Lesotho akitokea nchini Nigeria. Rais wa Ujerumani Frank Walter anaendelea na ziara yake katika mataifa matatu ya Afrika baada ya Nigeria. Rais huyo ameelekea Afrika Kusini na baadaye Lesotho. Rais huyo wa Ujerumani anatarajiwa kukutana na mwenzake wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa na kujadili kuhusu kuimarisha uhusiano pamoja na ushirikiano wa kimkakati baina ya nchi hizo mbili. Akiwa nchini Nigeria, Starmer alikutana na Rais Bola Tinubu na kujadiliana kuhusu fursa za kibiashara, ambapo Tinubu alisisitiza kuwa Nigeria imeanzisha mageuzi ya kodi na kupunguza urasimu, hatua ambayo imepongezwa na rais huyo. Wakati hayo yakiwa yanaendelea huko, tunaambiwa kwamba wasimamiaji wa usitishaji wa vita wanahofia kuzorota usalama wa Sudani ya Kusini. Wasimamiaji wa makubaliano ya kusitisha vita Sudani Kusini wamesema kwamba wamepata wasiwasi mkubwa wa kuzorota hali ya usalama katika kaunti ya Tambura pamoja na jimbo la Equatoria Magharibi huko kusini magharibi mwa Juba, mji mkuu wa Sudani ya Kusini. Hitari Galare, mwenyekiti wa kamati ya kusimamia usitishaji wa vita nchini Sudani Kusini, amesema kuwa hali ya usalama katika kaunti ya Tambura inaendelea katika kuwa wasiwasi baada ya kutokea jaribio la mauaji ya kamishna katika kaunti tarehe 28 mwezi uliopita Novemba. Taarifa zinasema kuwa mwishoni mwa mwezi uliopita wa Novemba, watu wenye silaha walishambulia makazi ya kamishna wa kata ya Tambura, Meuth Magembe, kwa roketi pamoja na kusababisha mtu mmoja kupoteza maisha. Msemaji huyo amesema shambulio hilo lilikuwa ni jaribio la pamoja la kumwondoa mkuu huyo ofisini na kudhoofisha amani na usalama katika kaunti hiyo ya Equatoria. Mapigano ya kikabila yamekuwa yakitokea mara kwa mara katika kaunti ya Tambura tangu mwezi wa Juni 2021 na yamepelekea wanajeshi wa ulinzi wa wananchi wa Sudani Kusini kuingilia kati. Tarehe 8 mwezi wa Novemba mwaka huu, ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini uliimarisha doria za kulinda amani baada ya kutolewa ripoti ya kuhamasishwa makundi yenye silaha yafanye mashambulizi katika maeneo tofauti. Hali hiyo imeongeza mivutano pamoja na hofu miongoni mwa jamii za wenyeji wa kaunti ya Tambura. Ujumbe huo wa kulinda amani pia umesema kuwa idadi ya watu waliokimbia makazi yao na kutafuta hifadhi karibu na kambi ya muda wa UNMISS ya Tambura imeongezeka kutoka takribani watu 3,700 hadi kufikia watu 10,500.